Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na leo ndo siku bora kabisa katika matangazo yangu ya Kidodi Podcast. Nimewakaribisha wageni wangu maarufu hapa wawili. Wageni hawa, mmoja kwa jina anaitwa Dr. Ndaga Mwakabuta. Yeye ni alikuwa rais wa DICOTA katika miaka ya nyuma, na ndugu dada Asha Nyang'anyi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa DICOTA. Karibuni sana wageni wangu katika Kidodi Podcast kwa siku ya leo, na kwa kuanzia tu nitapenda kuanza kwa Dr. Ndaga hapa. Unajua wewe ulikuwa ni mmoja katika wale waanzilishi wa DICOTA pale Houston, Texas, pengine na pengine labda hapa Minnesota ambapo DICOTA ndipo ilipoanzishwa rasmi. Hebu tupe safari yako katika uanzilishi wa chombo hichi cha DICOTA kama ndugu Ndaga Mwakabuta.
Asante sana Bwana Amini. Labda nianze kwanza kwa kusahihisha kidogo, ni kwamba mimi sikuwahi kuwa mwanzilishi wa DICOTA. Mimi DICOTA nilikuja kuingia baadaye. Mnanisikia vizuri?
Asante sana.
Okay.
Nimekupata vizuri.
Okay. Kwa hiyo labda nina katika kuelezea historia, then na mimi nitakapoingia hapo nitaelezea na mimi niliparticipate vipi. Kwa hiyo kwa kifupi, DICOTA kama acronym ya neno Diaspora Council of Tanzanians in America, ni kweli ni jukwaa, ni asasi, ni taasisi unaweza kaita non-profit organization ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuunganisha Watanzania wote waliopo hapa Marekani kwa kuja pamoja, kwanza kujuana wao kama wao na kuangalia jinsi gani ambavyo maslahi yao yanaweza yakatekelezwa kuanzia kujiendeleza hapa Marekani na vile vile kuendeleza nchini kwao Tanzania walikotokea majority. Na kwa kufanya hivyo ni kuimarisha uhusiano uliopo kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Marekani, ambayo njia kubwa tunaifanya hapo ni kupitia ubalozi. Basi ubalozi kama mda wetu mkubwa sana walikuwepo kuanzia siku ya kuasisiwa kwa organization hii, na mwaka 2008 Watanzania wenzetu kama 30 hivi walikutana mjini Houston, na katika kujadili mengi wakakama hapo na azimio la kuanzisha chombo hichi kinachoitwa DICOTA. Na baada ya kukubaliana jina, baada ya kukubaliana kwamba itakuweje, lengo itakuwa nafanya kitu gani zaidi, basi mwaka uliofuatia 2009 walifanya mkutano wa kwanza, convention ya kwanza ambayo ilifanyikia huko huko Houston, na kama nilivyosema lengo lilikuwa kwanza, ukiangalia basis sasa ya kuwa na hiki chombo ni kuonyesha kwamba sisi kama Watanzania au wenye asili ya Tanzania ambao tuko Marekani tunafanya nini kwanza kwa ajili ya mambo yetu sisi, na vile vile tunafanya nini kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu ya Tanzania katika very high level. Ndio hiyo ndio kwa lengo. Kwa hiyo basi lengo sasa baada ya pale akasema hiki chama kiwe rasmi, hii taasisi iwe rasmi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walitokea Minnesota wakapewa hiyo kazi ya kwenda kukisajili chombo hichi katika state ya Minnesota. Kwa mambo ya non-profit organization yanasajiliwa katika level ya state, kwa hiyo ilibidi chague state moja tu kufanya hivyo. Kwa hiyo state iliyopata bahati hiyo ika happen kuwa ni Minnesota. Basi baada ya kusajiliwa, kwa ambao ilikuwa ni kwenda tu ku register kwamba hii ni organization, lengo letu ni haya, kukaa kuna chapter 317A ya Minnesota, ikawa information ziko pale. Kwa hiyo mwaka uliofuatia, mwaka 2010, ile convention sasa ya pili ilifanyika Minnesota. Hapo sasa mimi ndo nilipoweza kuingia, kwa sababu nilikuwa imetokea bahati na mimi nikawa naishi Minnesota, na katika kuform ile kamiti ya kuorganize huo mkutano mimi nikachaguliwa kuwa katibu wa hiyo kamiti. Basi tukaweza kuratibu vizuri sana, mkutano ulifanyikiwa vizuri sana. Katika mikutano ambayo ilikuwa ni mizuri, huo ni mmojawapo. Tuliweza kupata wageni mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka hapa Marekani, mashirika mbalimbali, mpaka World Bank walikuwepo. Kwa hiyo mashirika ya kiserikali ya Marekani zote, state na federal, including World Bank walikuwepo pia, na mashirika ya Tanzania karibia yote, na zile key sectors zote, wizara nyeti zote ambazo zinatuhusu, uhamiaji, mambo ya nje, mambo ya ndani, mambo ya ardhi, na mabenki yote ambayo unayafahamu yalikuwepo, CRDB akiwa kiongozi wa CRDB, kukawa na hii mifuko ya pensheni kama PPF, NSSF, walikuwepo kuanzia mwanzo kabisa.
Na theme ya hiyo mwaka 2010 ilikuwa mambo ya kilimo kwanza, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa inatangazwa na inasisitizwa. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa yote ilikuwa ni kwamba na tutasaidiaje pia katika hicho kitu. Basi inatosha mpaka hapo, niendelee kidogo?
Asante. Inatosha hapo Dr.
Okay.
Ndaga. Labda nitarudi kwako dada Asha.
Ndio.
Tumesikia stori fupi hiyo ya Dr. Ndaga kuhusu uanzilishi wa DICOTA. Labda wewe kwa upande wako, baada ya kuanzishwa hii DICOTA, ulijiunga lini na DICOTA? Naona
Yeah, no, tumempoteza.
tumempoteza kidogo.
Unaweza ukanipa swali lingine nikaendelea wakati tunamsubiria.
Ya, nashukuru sana Dr. Ndaga kwa maelezo yako mazuri sana kuhusiana na kuanzishwa kwa DICOTA. Na swala langu la pili kwako ni je, DICOTA imeanzishwa katika utaratibu gani? Kwa sababu hapa Marekani kuna taratibu za kisheria za kuanzishwa DICOTA. Je, mlianzisha kutokana na non-profit organization as a 501c kama ni sheria zinavyoeleza? Na baada ya hapo katika kuanzishwa kwake hatua za awali zilianza vipi katika masuala ya uongozi wa chombo chenyewe cha DICOTA?
Asante sana, swali zuri sana. Kwa hiyo kama ulivyosema ni kweli tume register kama non-profit organization na baadaye mwaka 2013 tuliweza ku application kuanzia 2012, lakini 2013 ndipo tulipata rasmi usajili kama 501c3 organization. Kwa maana yake ni charitable organization na au educational organization, na sisi tulijikita katika hivi vitu viwili kwa lengo la kwamba tuweze kufanya mengi, na katika kufanya hayo mengi tusisumbulie na mambo ya kodi, na vile vile tuweze kuwa na wigo mkubwa wa kukusanya mapato bila kulipa kodi. Hilo kwa ndo malengo yako hapo. Na sasa kama nilivyokuambia, 2009 ilikuwa ni provisional registration, lakini sasa kabisa tuanze kuiform organization. Kwa hiyo tukaanza kwanza kwa kuangalia tutengeneze katiba yetu, tutengeneze bio ambayo ni tunaita bylaws, tutengeneze vitabu vya accounts, kuangalia structure yetu ya kifedha itakuwaje, tuitengeneze hicho kitu, na vile vile kuweza sasa kurasimisha kwa kuchagua viongozi.
Amani.
Tuna viongozi rasmi waliochaguliwa na wanachama, kwa sababu nani organization yetu inaendeshwa na wanachama. Wanachama kuingia kwake ni kwa hiari, na tumefungua milango kwa watu wote wenye asili ya Tanzania, Watanzania wenyewe na wale tunaita marafiki wa Tanzania. Kwa hiyo technically mtu yote ambaye yuko Marekani anaweza akaomba kuwa mwanachama wa DICOTA na akawa. Kwa hiyo basi hiyo mwaka 2011 tuweza kufanikiwa kukamilisha hivi vitu vyote. Tulikuwa tuna katiba yetu, tulikuwa na charts of accounts na vile vile tulikuwa na tuko tayari kufanya election. Kwa hiyo tukatengeneza tume ya uchaguzi na tukafanya uchaguzi, na kwa bahati nzuri naweza kusema nilifanikiwa kuwa rais wa kwanza wa DICOTA wa kuchaguliwa. Kwa sababu kabla hapo kulikuwa kuna uongozi ambao ni interim ambao ulikuwa uliwekwa na wale waanzilishi wetu, wakawachagua watu, wakateua watu baadhi waweze kuongoza kama interim leadership. Kwa mimi nilikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa na nikawa na timu yangu ya executive na tukawa tuna vile vile na timu ya board ambayo tunafanya kazi pamoja. Asante bwana.
Asante sana, asante sana Dr. Ndaga kwa maelezo yako mazuri kwamba wewe ndio ulikuwa wa mwanzo kabisa katika wale waliopata nafasi. Labda unaweza kunipa katika kipindi cha awali cha kuteua au kuchagua viongozi, kulikuwa kuna utaratibu wa kupiga kura kwa wakati ule kwa wanachama, na hali halisi ya wanachama ilikuwaje wakati mnaanzisha chombo hichi kuanzia mwaka huo wa 2009 wakati mlipokuwa mmeanzisha hapo Minnesota kama ilivyosajiliwa rasmi?
Okay, asante. Kama nilivyosema ile 2009 ilikuwa ni interim leadership. Kwa wale waanzilishi walikaa chini wakachagua. Kwa wale wale watu 30 wakakama hapo na mwenyekiti, na hakukuwa na bodi wala EC, ilikuwa ni just one big organization ina mwenyekiti na katibu, ina treasurer, alafu ilikuwa na watu wawili watatu kama makatibu, na mtu yote mwingine yote ilikuwa kama kuna any event anashirikishwa. Kwa ndio maana sisi wakati tunaandaa mkutano wa hapa kwetu Minnesota, mimi niweza kuchaguliwa kwa katibu na automatically nikaingia kwenye ile team ya kama executive team unaweza kaita. Sasa kuanzia 2011 ndo tuli come up sasa kwanza na hiyo bylaws ambayo ilielezea kiunagaubaga kwamba kutakuwa na bodi za aina gani ndani ya organization. Kwa kuna bodi ya trustees, alafu kwa kuna executive team Timu tendaji. Kwa kwenye executive board kunakuwa na mwenyekiti wa board na katibu wake, afu wengine wanakuwa members. Alafu inamoja kwenye executive team kulikuwa kuna rais wa DICOTA, kulikuwa kuna katibu, kulikuwa na matreasurer wawili ambaye mmoja mwingine msaidizi, kulikuwa na makatibu wawili pia, mmoja ni katibu mwingine msaidizi. Alafu kulikuwa kuna members wawili ambao wenyewe tunaita members at large, wenyewe technically wanakuwa wanachaguliwa na board kuja kuwakilisha board ndani ya AC. Kwa hiyo jinsi ilivyo, mfumo ulivyo ni kwamba board ndo custodian, ndio wenye organization na ndio wanaotoa mwelekeo na mwongozo wa jinsi gani tuna run organization. Alafu executive team kazi yake ni utendaji. Kwa hiyo inachukua maazimio yote ya bodi, inafanyia kazi, baadaye inaripoti kutoka kwenye bodi. Na bodi yenyewe itakuja kuripoti yote yanayofanyika ya organization kwa wanachama.
Asante sana Dr. Ndaga kwa maelezo yako mazuri sana ambayo tunaendelea nayo katika mahojiano haya.
Ndio.
Labda nikija katika swala nyingine, Dr. Ndaga, wewe ndio rais wa kwanza kabisa kupata nafasi ya kuchaguliwa katika DICOTA.
Ndio.
Hebu tuwaeleze hapa na wasikilizaji wetu wanataka kujua kwamba katika nafasi yako ya urais majukumu gani ambayo makubwa uliyoyaanza kuyafanya awali kama rais wa DICOTA, na pili ulikaa katika vipindi vingapi kama ni rais wa DICOTA?
Ndio. Sawa sawa. Labda nikupe kidogo mchakato wa jinsi uchaguzi unaofanyika kwa sababu tuko nchi nzima, hatuko kwenye state moja au mji mmoja.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa hiyo uchaguzi wetu watu tunafanya online. Kwa hiyo kuna website ambazo zina provide your service ambazo zinakuwa vile mnajiandikisha. Kwa hiyo sisi mkijiandikisha kwenye DICOTA ni wale active members pekee ambao wanaruhusiwa kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo active member tunatengeneza profile, tunaiweka kwenye hiyo website. Kwa hiyo website inakuwa na wapiga kura wote. Baada ya pale sasa tunaweka sasa uchaguzi, tunaweka muda wa kuanza kuchagua na muda wa mwisho kuchagua. Na tunakuwa tunaelekeza watu kuwakumbusha wafanye hivyo. Na of course kabla hapo kunakuwa na kampeni, kunakuwa na kwanza nominations, okay. Unaweza kupendekeza au kujipendekeza mwenyewe kutoka kwa kiongozi. Baada ya hapo sasa kunakuwa na tume ya uchaguzi ambayo inaundwa na wanachama wa DICOTA. Kwa hiyo tume ya uchaguzi itachukua, itachambua majina, itawauliza watu kama kweli wana nia ya kuwa viongozi, maana unaweza ukapendekezwa wewe una taarifa. Kwa hiyo ukishapendekezwa mtu utapigiwa simu, bwana, umependekezwa kuwa kiongozi wa cheo hiki. Wewe unasemaje? Unakubali? Nimekubali. Then unaingia kwenye kinyang'anyiro. Na hakuna limit kwamba watu wangapi watagombea. Kwa hiyo unaweza kawa watu as many as, hakuna limit. Kwa hiyo baadaye sasa wale ambao wamekubali kugombea wanaingia kwenye ballot. Then hiyo ballot inapigwa online. Then matokeo of course ni automatic. Tukifunga tu kupiga kura, matokeo yanatokea automatically hapo hapo. Na hizo analysis mtu yote anaweza kazi access kwa sababu huwa zinatangazwa na DICOTA. Sasa kikawaida kwenye executive team ni miaka miwili miwili. Kwa hiyo unachagua baada ya miaka miwili unakuja kuchaguliwa tena. Katiba inasema kwamba unaweza ukachukua kipindi kimoja na unaweza kugombea tena kipindi cha pili, lakini baada ya hapo inabidi u step down. Ukikaa nje kwa mwaka mmoja unaruhusiwa tena kuja kugombea tena kama utataka. Au unaweza kwenda kugombea uchaguzi wa nini, wa bodi. Bodi yenyewe uchaguzi wake ni kwa kila baada ya miaka mitatu, na yenyewe ina sheria zinazofanana kwamba unaweza ukafanya vipindi viwili, baada ya pale unakaa pembeni unawapisha watu wengine. Ila mwenyekiti wa bodi ambaye ameweza muda wake anaruhusiwa kuendelea mwaka mmoja ili aweze kutransition vile vitu ambavyo kwa organization imevipanga ambavyo vinatakiwa vitekelezwe, hakikisha kwamba vimefanyika na vimekuwa handed over kwenye utawala unaofuatia. Alafu kingine tumeweka miaka miwili mitatu kuweka ile continuation ya uongozi. Tungekuwa tumeweka nani zote zinaisha kwa wakati mmoja, na maana tungefika muda ingekuwa dead spot, hakutakuwa na mwendelezo wa aina yote ile. Sasa kitendo cha kuwa miaka mitatu miwili miwili AC na inabadilishana na miaka mitatu mitatu nani the board inabadilishana, inasaidia kunakuwa na continuation, viongozi hao wale kwa wakati ule ule mmoja. Sasa kwa kipindi changu nilifanya nini? Si ndio? Nafikiri ndio ilikuwa swali la msingi.
Labda hapo hapo tu katika kuendelea zaidi, naona dada Asha ameungana nasi hapa tena.
Ndio.
Karibu sana dada Asha.
Asante, samahani, mitambo ilivuruga kidogo. Nimerudi.
Tutarudi kwako na wewe sasa. Tunaendelea hapa na Dr. Ndaga. Dr. Ndaga, hebu tueleze katika uongozi wako ambapo wewe umekuwa rais katika vipindi viwili vya uongozi wa DICOTA.
Ndio. Mhm. Ndio.
Nipe changamoto ambazo umepambana nazo na mafanikio ambayo uliyofanya DICOTA mpaka DICOTA ya leo, labda ikukumbuke kutokana na uongozi wako.
Mhm.
Hebu tuambie hapa, na leo Watanzania wanataka kusikia kwamba Ndaga alifanikisha haya na haya na haya katika nafasi yake ya uongozi na ameiacha DICOTA katika mwelekeo huu.
Ndio.
Watazamaji wanataka kusikia.
Sawa kabisa. Nashukuru sana. Mimi kama nilivyosema nilipata bahati ya kushiriki katika kuunda organization. Kwa hiyo kwenye kamati zote za bylaws mimi nilikuwa mwenyekiti. Ukija kwenye kamati ya kutengeneza charts of accounts nilikuwa mwenyekiti. Ukija kwenye kamati za kuangalia namna gani tutafanya uchaguzi nini, ile formation nilihusika, sikuwa mwenyekiti lakini nilikuwa ni part of that. Nimeshika kabla ya kuwa rais wa DICOTA nilikuwa treasurer na nilikuwa katibu pia wa DICOTA wakati tuko kwenye interim leadership. Kwa hiyo nilianza uongozi kuanzia kabla hata sijawa president, na niliweza kuona organization ina hali gani wakati huo, na nikapata kwamba sasa mimi nitafanya nini. Kwa hiyo nilivyoingia tu cha kwanza tulianza DICOTA kama vile tunaambiwa, maana ilikuwa sio sisi. Sisi tunasema tofauti, lugha tofauti, na watu tunaambiwa tofauti na lugha nyingine tofauti na Watanzania ambao wako hapa Marekani. Sisi kama sisi tulisema kwamba ni organization ya kila mtu. Mtu yote ambaye ana asili ya Tanzania, mtu yote ambaye ni Mtanzania na mtu yote ambaye anaipenda Tanzania au rafiki wa Tanzania anaweza kama mwanachama. Lakini huko mtaani walikuwa wanasema kwamba no, DICOTA ni ya wasomi tu peke yake, watu wa aina fulani tu, mainjinia, madaktari, hawa watu. Sisi wengine hatuhusiki. Kwa mimi jambo la kwanza nilianza na hilo kuhakikisha kwamba jamani, hii narrative tulibidi tuibadilishe. Hii organization ya kwetu sote, na tutakavyokutana pamoja ndio itakuwa tutaweza kuyafanya mambo yetu kwa pamoja na kwa ufanisi zaidi tukiwa pamoja kuliko tukiweza kutengana na hizi lugha ambazo hazitusaidii sana.
Ndio.
Na nilihakikisha pia wakati wa kwenye mambo mengi sana tulikuwa, ingekuwa kama organization tunaweza kufanya mambo yetu pekee yetu, lakini sisi hata kwenye communication za kawaida tu ambazo zinahusu wanachama peke yake tulikuwa tunahakikisha kwamba zinawafikia watu wote. Kwa hiyo tulipartner na Vijimambo, alikuwa alitupa mpaka access, tulikuwa tunaweza kutangaza chochote kule.
Ndio.
Unajua Vijimambo inakuwa access na Mtanzania yote ile, sio tu hapa Marekani, hata Tanzania. Kwa hiyo tulitake advantage, tukawa tunatuma information zetu kule na tukatengeneza mail list ya mtu yote ambaye tunaona kwamba anafaa kupata ujumbe wetu, alikuwa anapata, na ile hata tukitumia email pia ujumbe huo tunaweka tena kwenye Vijimambo, na tunahakikisha kwamba jumuiya na zenyewe zinapata hizo taarifa.
Ndio.
Cha kwanza. Cha pili, tujitahidi kutengeneza uhusiano wa kulazimisha na jumuiya, kwa sababu jumuiya zilizo nyingi zilikuwa, especially viongozi wengine walikuwa kwa maamuzi yao binafsi kwamba hakutaka sana kuwa karibu na DICOTA, lakini wapo ambao walikuwa wako very close na DICOTA. Na ndio maana basi inapokuja kwenye kufanya mikutano yetu, tulikuwa tukienda kwenye mji yote ule tunaanza na jumuiya kwanza. Kabla hatujatangaza jamani, tutakuwa na mkutano mfano Chicago, tutaanza communicate na jumuiya, tutaanza tutauliza, bwana, sisi tunataka tufanye kitu hiki, nyie mnasemaje na tukifanyeje kwa hali namna gani? Kwa hiyo tulikuwa tunashirikisha kuanzia mwanzo kuchagua mkutano uwe wa aina gani, ufanyike wapi, programu iweje, vyote hivyo. Na mfano mzuri Dada Asha, ndipo tulipokutana naye.
Sasa.
Dada Asha yeye tulipokuwa tunaandaa mkutano wa DMV, yeye akahappen kuwa katibu wa hiyo steering committee, na alitusaidia sana kuhakikisha kwamba inafanikiwa. Na again, mkutano wa DMV ulikuwa na mkutano uliofanikiwa kuliko yote naweza kusema, kwa sababu ulikuwa na wageni wengi mno walikuwa, tulikuwa na watu zaidi ya 600, na akiwepo rais wa wakati huo wa Tanzania, Rais Kikwete alihudhuria, na tuliweza kulaunch vitu vingi sana pale.
Asante sana.
Kwa hiyo again, mahusiano kwanza, naweza kusema kwa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mahusiano yanaimarika kati yetu sisi na jumuiya na Watanzania. Kingine yale sasa mambo yetu sasa ya sisi kama wana diaspora, la kwanza mambo ya uraia pacha, mambo ya kupiga kura, mambo ya vitambulisho, kila kitu yote yanayotuhusu ambayo kwa Tanzania, mambo ya ardhi ilikuwa naye iliendelea, na naweza kusema tumepiga hatua kubwa sana kwa kipindi ambacho nilikuwepo. Namshukuru Mungu nilipata vipindi viwili, kwa nilikuwa na muda mrefu wa kuweza kufanyia kazi hivyo vitu.
Asante sana Dr. Ndaga. Sasa nitarudi kwako dada Asha. Najua pale ulitoka hatukuweza kupata utambulisho wako. Watazamaji wanataka kukufahamu dada Asha ni nani kwenye DICOTA. Dada Asha, kama nilivyoelewa historia yako, ni mwanachama wa DICOTA, lakini vile vile ulikuwa mwenyekiti wa bodi ambayo ndiyo nafikiri ni mwenyekiti wa kwanza mwanamke wa bodi ya DICOTA. Kama nitakuwa nakosea utanikosoa.
Hebu tueleze safari yako wewe mwenyewe binafsi katika chombo hichi cha DICOTA. Kitu gani kilichokufanya ujiunge na DICOTA na mwaka gani? Hilo swala la kwanza litakuja kwako dada Asha, na la pili, kama nafasi yako mwenyekiti wa bodi, hebu waeleze watazamaji wetu hapa na wanachama wa DICOTA na Watanzania kwa ujumla, nini bodi ya DICOTA kazi zake? Bwana Ndaga ametueleza hapa kuhusu nafasi za executive, labda tuje kwako dada Asha.
Asante sana kwa utambulisho huo. Kwanza, kama ulivyosema, mimi ni Tanzania ambaye ninakaa Maryland, na safari yangu ya DICOTA kusema kweli nilikuwa sijui. Nadhani ilikuwa mwaka 2000 kama President alivyosema, ilikuwa mwaka 2011 ambapo nilipata one of the brothers here alinitafuta akasema, bwana, kuna umoja unaitwa DICOTA unakuja kufanya mkutano hapa, na vile vile kulikuwa na I think miaka 50 ya uhuru, right? It was a combined So it was a huge thing.
Yep.
Kwa hiyo anatafuta Watanzania ambao wako locally hapa ambao watasaidia ku matayarisho hiyo event. Kwa nikakubali, nikaingia kwenye hiyo kamati na tukaanza kazi, na mkutano wa kwanza ndio tukakutana na viongozi wa DICOTA through Zoom, na bahati nzuri au mbaya nikachaguliwa kwa katibu wa hiyo steering committee ambayo ndio nilikuwa na document all the meetings na ku make sure kwamba tunawasaidia DICOTA ku arrange hiyo event na mikutano. Tulikuwa nafanya mikutano pia ubalozini na mheshimiwa balozi ku make sure kwamba hiyo event inafanikiwa. Hapo ndipo nilipojua DICOTA, nilipoona jinsi wanavyofanya kazi, na nilikutana na watu ambao nilikuwa siwafahamu kama Dr. Ndaga, na kusema kweli nilivutiwa sana na ufanisi wa kazi na jinsi mipango yao walivyokuwa wanafanya, na sikuwa na choice zaidi ya kujiunga na mimi kuwa mwanachama, kwa sababu niliona kwamba haini affect mimi kama mwana DMV. Nikijiunga na DICOTA itanisaidia mimi kujuana na Watanzania wengine ambao wako nje ya state yangu ambao ninaishi. Kwa hiyo ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi nikaingia DICOTA.
Asante sana dada Asha kwa majibu yako mazuri. Nitasimama hapo hapo kwa dada Asha kwa swala lako hilo. Umeingia DICOTA na baada ya kuiona DICOTA muundo wake na kazi zake na ulifurahia yale ambayo umeyaona DICOTA. DICOTA kwako wewe baada ya kuwa mwanachama, yapi uliyaona mazuri zaidi baada ya kujiunga hata mwisho wewe mwenyewe binafsi DICOTA ikakupa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi?
Yeah, asante sana Kamini. Kwa hiyo kikubwa, unajua jumuiya zetu, mimi nazungumzia locally hapa DMV. Jumuiya zetu kipindi hicho, nazungumzia kipindi cha early 2000. Mostly kwa tunafanya mambo ya watu, mtu kafiwa, tunachangishana, mtu anasia ameugua, tunafanya hivyo. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa ndo tumemaliza, yani michango yetu tunachanga, ile michango tunatumia kusaidiana. Kwa hiyo nilivyojiunga na DICOTA nilikuta kwamba DICOTA wanafanya kidogo tofauti na yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo nikaona kwamba ina complement kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo huku kwenye local bado na associate na mambo ya misiba na kujuana hali na magonjwa na nini, lakini kwenye DICOTA ilikuwa mostly sasa tunajaribu kuengage na makampuni, benki. Personally mimi nilifungua benki yangu ya kwanza, akaunti ya kwanza Tanzania ya CRDB, nakumbuka katika mkutano wa DICOTA huo wa mwaka 2011. So hicho ndio kilifanya mimi nikaona, kumbe hapa tunafanya mambo A, hapa tunafanya B. Kwa hiyo nikifanya yote nakuwa ni mambo yangu sio mabaya. Kwa hiyo hiyo ndio ilifanya sababu nikajiunga na DICOTA na nikawa very active member, Dr. Ndaga akiwa rais. I never miss an event. Sidhani kama kuna mkutano ambao niliwahi kumisi. I'm sorry. I've always been there na very active kwenye local hapa kwenye DMV community, na nilijaribu sana kutangaza DICOTA kwamba jamani, hapa tunamaliza mambo yetu, lakini kuna hili jambo lingine, twendeni tukashiriki na wengine. Kwa hiyo nilijitahidi sana kusambaza habari za DICOTA, na wengine niliwapata wachache, tuliingia kwa wingi wetu.
Asante sana dada Asha kwa maelezo yako mazuri sana na upeo wako wa kuhusu DICOTA na jinsi gani ulivyojiunga. Labda niliuliza swala langu la awali kwamba umeteuliwa kwa mwenyekiti wa bodi. Katika nafasi yako ya kuwa mwenyekiti wa bodi, tumemsikia hapa Dr. Ndaga katueleza vitu vingi vizuri katika nafasi yake yeye kama rais mmoja katika alikuwa katika kamati mbalimbali za DICOTA, kaijenga DICOTA kama ilivyo hivi sasa tunayo. Wewe kama mwenyekiti wa bodi katika nafasi yako kwa muda wa miaka 3 ambao ulikuwa na mwenyekiti wa bodi, mengi ambayo kila mtu anafanya, wewe umefanya yapi mazuri baada ya kuiona DICOTA katika miaka ya 2000 ulipoingia? Hebu tueleze kidogo watazamaji, na wewe kuwa ni mwanamke vile vile, ulihamasisha vipi wanawake wenzako kuikubali DICOTA?
Haya sasa, kumbuka kwamba mimi nilianza kama volunteer, right? Kwa hiyo katika volunteer ndio nikajifunza mengi, na uzuri kipindi kile viongozi walikuwa sio walikuwa ndio spirit ya DICOTA. Viongozi they are really engaging members, na kama unavyoona mfumo wetu our org chart ilivyo, members ndio wenye haswa wanaoendesha DICOTA, kwa maana kwamba kile ambacho wanakiona kinataka kufanyika they propose to the leaders. Kwa viongozi kazi yao ni kusimamia tu yale ambayo wanachama wanataka kuyafanya. So nilivyo serve kama volunteer, baada ya pale nikaingia kwenye board na mwenyekiti wangu alikuwa Kalunda Asmani kwa miaka 3. So in those 3 years kwa kweli tulifanya kazi nyingi sana chini ya uongozi wa Lunda kama mwenyekiti wa bodi. Sisi tulikuwa tu ni board members, na nakumbuka kipindi hicho tulianza kufanya mambo kubadilisha DICOTA kidogo kidogo kwenye jinsi tunavyofanya kazi. Nakumbuka tulifanya mkutano DMV wa board members na EC, tukakaa for 2 days kuweka, tunasema kwa Kiswahili nini, ile nini, mpango wa unaokuja, eh? Kama mfano sasa hivi maendeleo,
Ndio.
Strategic plan,
strategic plan,
Strategic plan.
mpango wa mkakati.
mpango mkakati kwamba DICOTA tunaitoa wapi, tunaipeleka wapi. That was something sijawahi kuona, the intense of meeting. Siku 2 tulikaa hapo hotelini, every morning after breakfast tumejifungia kwenye chumba conference, tuna analyze one item to the other. You put your goals, how you're gonna do it and how you're gonna measure and who is part of that. Kwa hiyo within board and EC, uzuri wa DICOTA, board and EC actually when it comes to execution of that's what is the difference from all these most of the communities. EC and board members, when it comes to execution, it doesn't matter who is who. We all come together. Our goal is to make sure kwamba kile ambacho tunasema tunakifanya kinafanyika. Na result has to be measured. How you gonna measure that you've achieved what you say you're going to do? So hilo ni jambo ambalo tuliweka katika maandishi, na hilo kitu kila uongozi uliokuja ulirefer ile plan ambayo iliwekwa, na hiyo plan kusema kweli mpaka leo bado inatumika, inakuwa modified tu based on what's happening currently. So katika mimi kuwa mwana board member, that was part of the ushiriki wangu kwa kuchangia mawazo, kwa kuja na mikakati, na mimi mwenyewe kama mwanabodi ku take charge. I was leading, I think, two committees, kamati tofauti mbili, ya education nadhani na ya community, ambayo goals zake zilikuwa ni ku make sure kwamba tuna engage na community, kuna community leaders, we bring them on the table, na tulifanya kazi kwa dhati, kupiga simu one on one calls to each community, kutafuta nani mwenyekiti na kuwaalika kwenye mikutano yetu na shughuli ambazo tunafanya. Na baada ya kumaliza hiyo first term, niliporudi sasa second term, ndio nikakabidhiwa kijiti na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa bodi ya DICOTA. Sasa hapo all the eyes were on me, na ilikuwa ni kipindi kigumu sana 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 katika jumuiya yetu, na nitakwambia kwa nini. Ndicho kipindi ambacho kulikuwa na majaribu mengi. Mojawapo ilikuwa jaribu la COVID, kama unakumbuka COVID-19, na vile vile kulikuwa na mambo ya siasa yameingia kwenye jumuiya zetu. So we really had to work diligently na Na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi, lakini tunafanya kazi bila kukera watu na bila kugusa hayo maeneo ambayo yako very, people were very sensitive on everything we did. So we made sure kwamba tunaweka hivi vitu viwili tofauti. Sisi ni jumuiya ya DICOTA, lengo letu we want to bring everybody, kama the president alivyosema, Mtanzania yoyote mnakaribishwa. So those are the main things ambazo tulivifanya.
Asante sana dada Asha, maelezo yako ni mazuri sana na yenye kina kabisa. Nafikiri leo Watanzania wengi hapa ambao watakuwa wanatusikiliza wataelewa kwamba DICOTA imetoka mbali na nyinyi ni watu ambao mmeivusha DICOTA, ikiwapo wewe mwenyewe binafsi na Dr. Ndaga hapa. Labda nitarudi kwako Dr. Ndaga, kuna kongamano nyingi zimefanyika kwenye DICOTA tangu ilipoanzishwa, na kama walivyosema awali zimeanza tangu 2010, ni sawa kabisa,
Ndio. 2009.
2009. Natumainia katika kuandaa kongamano hizi za DICOTA kuna uwakilishi mkubwa sana wa Watanzania ambao wako hapa, ambao wanapenda kushiriki na jamii mbalimbali ambazo za kutoka Tanzania, wawakilishi wa serikali, ubalozi wetu na kila kitu. Labda hebu tueleze mafanikio ambayo tunayaona katika kuandaa kongamano hizi, kwa sababu tumeona kongamano ambalo nimeshiriki mimi mwenyewe binafsi hapa Seattle 2018 lililofanyika, ilikuwa kongamano zuri sana na uwakilishi ulikuwa mkubwa sana.
Sawa kabisa. Okay.
Hebu tueleze mafanikio gani yamepatikana.
Sawa sawa.
Tukisema mafanikio hapa tunazungumza watu kuitambua DICOTA kwa ujumla wake na mashirika yetu kule nyumbani kusema kwamba sasa Watanzania wamekaa pamoja, tukiwa na jambo letu nchini Marekani tunajua chombo gani ambacho cha kuweza kuwa na uwakilishi kuweza kuwatumia. Hebu waeleze watazamaji hapa, labda na kidogo kama dada Asha na wewe unaweza kuongezea, kwa sababu ulikuwa mwenyekiti wa bodi, unaweza kuongezea kidogo.
Sawa sawa.
Karibu sana Dr. Ndaga.
Asante, nashukuru. Yeah, kama nilivyosema, kila kongamano ilikuwa na theme yake. Kwa mfano ile 2009 ilikuwa ni ku formation ya organization. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba kila kitu kinachohusiana na kuunda mfumo wa taasisi yetu ulitekelezwa pale. 2010 ikawa tunaangalia kwamba nini sasa tukaanza kuengage na Tanzania wanafanya nini, especially kwa mambo ya kilimo kwanza, sisi tutashiriki namna gani katika kuendeleza hayo. Iliyokuja 2011 ikawa ni mambo ya kwa sababu tunaisha na sheria ya uhuru. Kwa hiyo miaka 50 baada ya uhuru, Mtanzania ambaye yuko nje ya Tanzania anatakiwa afanye nini kwa ajili yake mwenyewe na afanye nini kwa ajili ya Tanzania. Kwa ndio hapo kitu kama Westadi iliweza kuzinduliwa. Westadi ilikuwa ni scheme moja nzuri sana ya insurance kwa ajili yetu sisi wana diaspora. Ikitokea bahati mbaya umefariki, ungeweza kuzikwa either hapa au Tanzania, na ukiwa Tanzania unapata insurance, nani, health insurance, bima ya afya, na vile vile ndugu zako wanne wanakuwa covered na the same amount ambayo ilikuwa ni hela ndogo sana kulinganisha na hizo faida. Alafu Tanzanite Bank ambayo dada Asha ameelezea, na yenyewe ilikuwepo, lakini ilizinduliwa rasmi, ilikuwa rasmi sasa ikishirikiana na DICOTA katika kufanya mambo yake. 2012 Chicago, theme kubwa ilikuwa ni mambo ya katiba, uraia na uzalendo unaweza kusema. Kwa hiyo ni kipindi hicho pia ambacho tuliweza kuengage kwa nguvu zote serikali ili iweze kutupatia au waweze kutupa mchakato jinsi gani tutapata uraia pacha, na tulifanikiwa kuweza kupata mpaka mwakilishi wetu aliweza kwenda kwenye bunge rasmi la katiba. Na kipindi kingine pia ambacho DICOTA iliweza kuonyesha uwezo wake wa kuorganize, kwa sababu tuliweza kuorganize jumuiya zote ambazo zilikuwa ziko active, ambazo zilikuwa zinapenda kushiriki, tukawa timu moja tukishirikiana na Bwana Kadari Singo ambaye ni mwakilishi wetu bungeni Dodoma. Kwa hiyo hatua zote zilifanyika vizuri kwa pamoja na kwa uhakika zaidi, na tukampata mwanasheria ambaye tusaidia Tanzania ambaye alikuwa ni Professor Rutino, alikuwa wakati alikuwa ndio dean wa Faculty of Law University of Dar es Salaam. Alichangia sana mafanikio tuliyopata kwenye rasimu ya katiba ambayo ikaondoa zile lugha za mwanzo zile kwamba ukichukua raia wa nchi nyingine wewe ni msaliti. Sasa hivi ikawa kwamba huyu mwenye asili na nasaba ya Tanzania anaweza akapata kitu kinaitwa special status. Kwa hiyo zote hizo ni naweza kusema ni juhudi zetu sisi kama wana diaspora. Na ukija kwenye uongozi kama alivyosema dada Asha, huwezi kusema kwamba mimi nilifanya hivi, mimi ndio president. No. The good thing Kwenye uongozi wangu naweza kusema mimi binafsi nilipendelewa sana kupata watu ambao wako very collaborative, wanashirikiana vizuri sana, wanajitoa kupita kiasi mpaka unafika muda unashangaa kwamba huyu mtu hatumlipi chochote kile, lakini anafanya yote haya. Kwa hiyo nilipata timu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, iko very active, yani ile volunteering spirit ilikuwa maximum. Kwa hiyo tuliweza kushirikiana kwa ukaribu sana na tuliweza kufanya mambo mengi kwa sababu hiyo. Watu tuna yani weekend utafikiri ndio sisi ndio siku zetu za kazi. Tunakesha mpaka usiku wa manane, tunahakikisha kwamba tunafanya kitu fulani na kinafanikiwa. Na hiyo vile vile isaidia kwa watu ambao wako nje kutamani hata kuingia DICOTA. Ikija sasa kwa vile tunafanya katika miji tofauti tofauti, kila mji tulikuwa tukienda, jambo la kwanza kama nilivyosema, kwa sababu tunashirikisha uongozi ambao ni local, kwa hiyo ilikuwa rahisi ku attract watu wengine wapya kuingia DICOTA. Na kila sehemu tukienda tulikuwa tunapata wanachama wapya. Kwa hiyo DICOTA ilikuwa inazidi kutambulika, inazidi kujulikana zaidi kwenye social media, vijimambo, na mpaka mwishoni hapo imekuja WhatsApp ndio imekuja kuongeza fuel zaidi. Kwa hiyo kama kufahamika, naweza kusema ni fanikio la kwanza DICOTA tulivyokuwa 2009 wakati ndio kwanza tunaiform na tulivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Na uzuri pia vile tumeliseka watu wengi sana. Watu wengi wameingia uongozi, wengine wametoka. Kwa hiyo hiyo peke yake vile vile watu wamekuja kuona ndani kuna nini. Maana kuna watu walifikiri kwamba watu wa DICOTA tuna hela nyingi sana, au kuna ukija huku utapata faida nyingi binafsi. Of course zipo, lakini ni zaidi ya fedha. Ni zaidi ya zile kitu ambacho mtu anaweza kufikiria utakipata. Kwa sababu unafanikiwa kwanza kujuana na watu kama ambavyo mimi Adalasha nisingemjua kama nisingekuwa DICOTA. Na vile vile sio tu watu ambao tuko nao hapa, mpaka watu wa Tanzania. Unaenda Tanzania ukiingia ofisi nyingi, ukitaka tu jina lako sema, wewe ndio fulani, tunakujua. Kwa hiyo hata mambo yako unaweza kufanya kwa uzuri zaidi. Sawa? Alafu kingine pia ile tu kwamba kujua, unajua Tanzania kuna mambo mengi yanatokea kule. Ukiwa huko Marekani huwezi kujua. Lakini pale ambapo wanakuja mtu mhusika rasmi wa mambo ya ardhi, mambo ya uhamiaji, mambo ya mabenki mbalimbali, benki kuu, wanakuja kuelezea bwana, kuna opportunities ziko sehemu fulani, ziko hivi. Ukitaka kufanya fanya moja mbili tatu. Kwa hiyo hata kama utafanya wakati huu, lakini unajua sasa ni kitu ambacho ukiwa tayari unajua wapi kuanzia. Kwa hiyo tumeweza kuzunguka miji mbalimbali, na katika kila mji tuliozunguka tuweza kupata wanachama wapya, tumeweza kujua nani yuko wapi, anafanya nini, na ndio maana kuna kipindi tulianzisha database. Na kama nilivyosema, ingawaje sisi ni taasisi ya watu ambao tunajiunga kwa kupenda, kwa hiari, lakini tukifanya mambo yanakuwa ni kwa ajili ya Watanzania wote ambao tunajua kwamba hii diaspora yote kwa ujumla. Kwa hiyo tulianzisha database kwa lengo lilikuwa ni ku accommodate watu wote ambao watakuwa wanataka kuingia. Na database ingeweza kutusaidia zaidi inapokuja kwenye mambo ya professionalism, kama unafanya kitu gani, unataka kushirikiana na nani, na ukitaka kupata kitu unafanyaje, vitu kama hivyo. Sasa of course tumeilegalega baadaye na hakika mpaka sasa hivi ni kama haipo, lakini hizo zote ni nia nzuri, malengo mazuri ambayo DICOTA ilikuwa nayo. Kama ingeweza kutake off, ingeweza kutufikisha mbali zaidi. Na ukija kwenye mahusiano, kama nilivyosema, ni kwamba jumuiya nyingi kama sio zote wanajua DICOTA sasa hivi ni kitu gani. Zile narrative kwamba ni watu wa aina fulani tu tuliziondoa, kwa sababu uongozi ulishaingia na kutoka watu wa aina zote karibia walikuwepo. Wanawake, wanaume, Wakristu, Waislamu, wainjinia, mtu ambaye sio injinia, mtu ambaye sio daktari, wote. Kila mtu amehusika kwa namna moja ama nyingine. Alafu ndio kama nilivyosema, tukienda katika jumuiya, tunaichukua jumuiya kama ilivyo. Kwa hiyo maana wanakuja jumuiya kama ilivyo na uongozi wake, tunaishirikisha. Na ile vivyo tumeengage kwenye mambo yetu. Ndio hiyo ikitokea chochote kile jumuiya inafanya, kuna kipindi kabisa intentional tulikuwa tunatumia watu wa DICOTA kwenda kutuwakilisha kwenye kila shughuli yote ya jumuiya yote ambayo tunaifahamu. Labda niishie hapo sasa.
Sawa. Yeah, sawa dada Asha, unanyongeza kidogo kabla sijaelekea mbele. Daga ametueleza hapo, labda unanyongeza kuongezea hapo kidogo kabla sijaenda na swala jingine.
Kabisa. Unajua, mfano sasa hivi tumeona kwamba kuna mambo mengi Tanzania yamefunguliwa kwa specific for diaspora. Mimi nakumbuka katika makongamano yote, akasema makongamano ya DICOTA ndio yalikuwa ukumbi wa Watanzania kueleza matatizo yao. Mikutano ilikuwa ni moto moto. Ukiingia sasa hivi tu utakuta watu walikuwa wanakuja pale na shida zao personal, yani the real time solving problem. Benki zinakuja pale, tunawapa, wanapewa meza, Na watu wanakuja na issue zao, na all the products we have, I can proudly say kwamba mauwakilishi wa mfano wa kuna na ma representative katika mabenki, zile fees kuondolewa, all those things were the voice of Tanzanians via DICOTA. Kwa hiyo kwanza napenda sana niwapongeze viongozi wetu kwa sababu ilikuwa sio rahisi, kwa sababu unamuita DG wa Azania Bank au DG wa CRDB anakuja pale, alafu Watanzania wanawaka moto hasa, lakini vizuri ni kwamba they listened. Whatever the problem were there, waliyachukua yale matatizo yetu na wakaenda kuyafanyia kazi. Kwa hii ndio tofauti kubwa ya DICOTA kwamba we see the problem, we deal with who is the person ambaye anaweza kutatua matatizo. Tunamuita mezani, tunaongea nao, tuna present, we let them go and do whatever they need to do. Kwa hiyo kwa kweli hilo ni jambo kubwa sana na ndio tofauti ya jinsi uongozi wa DICOTA na jumuiya zingine, na I wish kama jumuiya zingine zingeona hii value of this, the way these things are done, wakajoin kwa ukubwa wake, tukawa really a big team. Huku kwenye local tunafanya mambo yetu na kutoka hapo tunafanya mambo yetu makubwa through DICOTA. Ni hilo tu.
Sawa kabisa dada Asha, na nakubaliana na wewe hilo kwamba DICOTA imefanya mengi mazuri, na natumainia viongozi wa jumuiya hapa nchini Marekani katika majimbo yote 50 wanatakiwa waipongeze DICOTA kwa yale ambayo DICOTA imefanya. Tofauti zilizokuwepo hapa ni tofauti za nadharia ambazo walizokuwa nazo watu wengi kusema kwamba DICOTA ni chama cha watu fulani, lakini leo natumainia wasikilizaji wetu na Watanzania watapata clear picture kwamba DICOTA sio chama cha watu fulani, chama ambacho kinaunganisha Watanzania wote, kwa sababu kwa mazuri yaliyofanyika, kwa mfano kuita mashirika kuja hapa kutoa huduma mbalimbali, natumainia haya yote hayafanywi na jumuiya ndogo ndogo katika majimbo, yanafanywa na DICOTA. Kwa hivyo Watanzania, mmesikia Dr. Ndaga hapa ameeleza haya na dada Asha ambaye mwenyekiti wa bodi wa zamani ameeleza. Kwa hivyo muelewe kwamba DICOTA ipo kwa ajili yenu. Tukiendelea na kipindi chetu, narudi kwako Dr. Ndaga hapa. Kuna hili swala la DICOTA kuwepo kwake. Umeeleza vitu vingi sana ambavyo wasikilizaji wamezisikia hapa. Hebu nieleze katika kuwepo DICOTA kwake, ukiachia policy, ukiachia vitu vingine, kitu gani kikubwa ambacho hakijafanyika kuiwakilisha DICOTA kama DICOTA ili iweze kutambulika zaidi kwa matendo yake? Labda nikisema kitu gani kikubwa zaidi hapa, labda DICOTA inafikiria siku moja kujenga kitu kule nyumbani kwa mashirikiano labda na NGO zilikuwa huko nyumbani, kusema kwamba tunajenga hospitali, tunajenga shule, tunajenga kitu hichi. Hebu kitu hichi unakionaje, Dr. Ndaga, kwa maoni yako kwamba wewe ulipita huko nyuma, kilikuwepo au kinatarajia kuwepo katika uongozi wa sasa kama unatoa ushauri?
Okay, asante, nashukuru sana Bwana Amini. Swali zuri sana. Ya, kwa kifupi wanasema ukienda kwa founders, watu walioanzisha DICOTA, mawazo yao yalikuwa ni makubwa sana. Hata robo ya mawazo yao hatujafikisha katika utekelezaji wetu wote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naweza kusema vision yao kubwa ilikuwa ni kwamba DICOTA itafika muda kitakuwa ni chombo kikubwa ambacho kinakuwa ni one stop for everything. Kwa mtu ambaye anataka kufanya chochote Tanzania, akija DICOTA anaweza kafanya. Atajua information zote za Tanzania, atajua windows of opportunities zilizopo, kuna nini kinachoendelea Tanzania, na akiamua kufanya kitu fulani atapelekwa pale panapohusika moja kwa moja. Kwa mfano TIC tuliweza kufanikiwa, ina kitengo chetu cha watu wa diaspora. Ukienda pale unaweza kupata huduma zako zote kwenye ofisi moja tu. Unaweza kumwona mtu mmoja tu akakusaidia kila kitu. Yaani hata kwa mfano kama unataka kuanzisha kitu, unataka kuinvest kitu, watakuelekeza, yani ukiwa kwenye pale ofisi watakupa kila kitu cha kufanya uweze kuregister mfano kampuni yako, kwa maana mambo ya BRELA, si mambo ya yoyote ambayo unasema na investment pale, ukitaka kufungua account, kila kitu you can do just in the one office TIC. Na ndio maana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na wenyewe wakatupa diaspora desk. Kwa hiyo na wenyewe ukienda pale huduma zako zote unazozihitaji kama mwana diaspora utazipata pale.
Kwa hiyo again turudi pale kwamba ni DICOTA imesaidia kupave huo mwelekeo kwa lengo la kwamba yale mambo makubwa ambayo tulitaka kuyafanya ili kufanyika. Nitakutolea mfano mdogo pia. Kwa mfano DICOTA members au founders walifikiria kwamba itafika muda DICOTA itakuwa inafanya project Tanzania, very specific Tanzania. Kwa hiyo mtu anaenda Tanzania, wanafanya say wana invest kwenye kitu fulani au wanaanzisha shule au kiwanda chochote kile. Then kwa sababu watakuwa wamepata hiyo opportunity through DICOTA, DICOTA itapata commission yake, itapata fedha za kuweza kurun organization. Sasa ni mambo ya kuku na yai hapo, na sisi tuko katikati in between. Maanake nini? Maanake ni kwamba DICOTA ilikuwa imespend muda mrefu sana katika kujiunda, katika kujiform. Na katika kujiform kwake tulipata mishale mingi sana, tulishambuliwa sana kama mambo ya kwamba hawa ni wachache tu, hawa wanataka kujinufaisha wao binafsi. Na kawaida sauti negative zinapaa zaidi kuliko sauti ambazo ni positive. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba sisi kama viongozi, especially kwa wakati wetu na mpaka sasa hivi tukiwa naendelea, tuli stay positive, tuli stay calm kwenye cause yetu kwamba sisi lengo letu ni hili. Watu wakisema tofauti, lakini sisi tutaonyesha kwa vitendo kwamba sisi malengo yetu ni haya. Sasa ni sitashangaa kama siku moja nitasikia DICOTA inafanya vitu vikubwa Tanzania. Sitashangaa kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye vision ya wale ukianzisha. Na vile vile sitashangaa kuona DICOTA ina funding za kutosha. Itakuwa inafanya mfano convention zake bila kuhitaji sponsor hata mmoja. Kwa hiyo sponsor watakuja wenyewe kulingana na biashara wanataka kuja kukitangaza, sio kwa kuwaomba kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Na vile vile sitashangaa kuona DICOTA ina wanachama wengi sana, kwa sababu naamini with the time na mafanikio yote ambayo yameshafanyika, watu wakiamua kuyavalue wataona umuhimu wake, watakusanyika pamoja. Labda niishie hapo kwa sasa hivi, Bwana Amina.
Asante sana. Nitarudi kwako dada Asha, na hili swala kidogo litaleta changamoto kwako. Kuna hapa kwetu Marekani kuna haya majimbo ambayo tunayo, na tuna katika majimbo yetu haya tuna na uongozi wa majimbo. Kumekuja malalamiko mengi sana ambayo mengine katika malalamiko haya yanaelekezwa kwa DICOTA kwamba ni chombo ambacho kiko katika mkono wa serikali. Kwamba nafasi yake kuwepo ni mkono wa serikali kutokana na uanzilishi wa chombo hichi. Hebu leo waeleze watazamaji hapa na wasikilizaji kwa ujumla wake, unalikubali neno hilo au unalikataa neno hilo? Na la pili, kama unalikubali au unalikataa, hebu walifafanue kwa mapana ili hii nadharia iondoke, ili Watanzania tuwe kitu kimoja katika kutengeneza Utanzania wetu hapa ughaibuni na kuwa na sauti iliyokuwa bora, kwa sababu sauti iliyokuwa bora inatengenezwa na DICOTA, lakini bado kuna Watanzania hawalikubali hilo. Fafanua dada Asha hapa kidogo.
Yeah, so kwanza ninataka nitoe maelezo mafupi sana kuhusu hilo. DICOTA kama DICOTA, sisi kama nilivyosema, tulikuwa tunafanya mambo tofauti kidogo. Badala ya kwenda kwenye mitandao kuvent, kutukana, kufanya nini, sisi tuliamua kwamba shida tunaziorodhesha, hizi ni shida ambazo zimeletwa na wanachama wetu. Kama mfano mtu analeta shida kwamba kuna tatizo kwamba hii benki yangu bwana, mimi nimekuwa nachajiwa fees kila mwezi, wananipandisha manini, au mwingine anakuja hapa anasema nikienda nyumbani kufanya mambo yangu hii ya mataksi na nini, vitu kama hivyo. DICOTA inachokifanya ni kuangalia kwamba nani katika serikali, policy makers, anaweza kuwa na majibu ya haya matatizo yetu, na hakuna choice, lazima ufanye kwa serikali. Sasa kwa sababu DICOTA imekuwa ina engage na serikali, ndio lebo hiyo ilikuwepo, lakini ukiangalia katika uhalisia wa kawaida, una shida ya mambo ya sheria za kifedha Tanzania, utakwenda wapi? Lazima uende ukaongee na mtu ambaye yupo kwenye Wizara ya Fedha. Yeye ndo atakuwa na majibu kwamba haya mambo kutokana na sheria za nchi tunaweza kubadilisha, kama sasa hivi tunavyoona. Kama tusingepiga kelele, tusingewaita wahusika kwenye meza, leo tusingekuwa na haya hizi products ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo tu kwamba kwa sababu ya kuengage na serikali in a positive way, kwa sababu tunataka positive results, ndio maana dhana ikaja kwamba DICOTA ni tunatumikia serikali. Nakumbuka DICOTA ni shirika ambalo limekuwa registered Marekani, lazima tufuate sheria za nchi pia. Hatuwezi kufanya mambo ya siasa, hatuwezi kualika viongozi wa siasa kuja Marekani tuna discuss nini? Unajua, eh? Kwa hiyo issue ni kwamba we have to engage with the policy makers if we want changes to happen. In short, asante sana.
Dr. Ndaga, majibu umeyaona hayo kwa dada Asha, mwenyekiti wa zamani wa bodi. Una nyongeza yoyote hapo ku counterweight eneo hilo na kusema kwamba kama wewe ulikuwa ni rais, tunataka kuondoa hii, labda kwa Kiingereza tunaita notion ambayo ipo.
Sure. Okay.
Tunataka leo tuwape Watanzania kwamba DICOTA inasimama kama DICOTA, hata kama itakuwa ni chombo ambacho kinashirikiana na serikali iliyokuwa madarakani, lakini sio kwamba kuwepo kwao madarakani serikali kwamba DICOTA itakuwa lazima ifanye hivyo. Hebu na wewe pia katika kumalizia malizia mazungumzo yetu haya, sasa tunamaliza, labda na wewe counterweight hiyo argument au hilo swala.
Sawa sawa. Mi nitaongezea tu, dada ameongea vizuri sana. Ni kwamba mission ya DICOTA ni kusustain relationship kati ya Tanzania na Marekani. Hiyo ni mission yetu, na through that hiyo link ndio tunaweza kufanya vitu vyote vinavyofuatia. Mfano mdogo tu, huwezi kuongelea mambo ya katiba, huwezi kuongelea mambo ya uraia ya Tanzania bila kuishirikisha Tanzania. Utakuwa unaongelea uraia wa nchi gani? Kwa hiyo njia pekee ya sisi kuweza kufanikisha mambo yetu especially ya Tanzania, lazima tuishirikishe serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wetu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ndio kuanzia mwanzo, na ndio tunawahakikishia wanachama wetu. Kwa mfano, kwa mikutano yetu yote ukija una shida ku renew passport, unafanyika pale pale ofisini, na ukiangalia ni kwamba inakuwa process nyepesi zaidi kuliko ukienda Tanzania kwenda kushughulika mambo ya passport au mambo ya NIDA au mambo ya kibali chochote kile cha serikali. Kwa hiyo serikali yes, tunashirikiana nayo, lakini sisi sio vibaraka, sio waajiriwa wa serikali, kwa sababu DICOTA kama DICOTA ni asasi ambayo inajitegemea, independent. Hatuna sera za kiimani za aina yote ile, hatufungamani na imani ya aina yote ile, hatufungamani na chama cha siasa cha aina yoyote ile, sio tu hapa Marekani, hata Tanzania. Na vile vile hatuchukui amri ya mtu yeyote yule zaidi ya wanachama wetu. Ndio maana ukiangalia kwenye organization yetu ya chart ni kwamba wanachama wako juu kabisa pale, alafu wanafuatia board, alafu inakuja executive. Kwa hiyo wanachama ndio wanatuambia sisi tufanye nini, board ina set direction ya kufanya, executive ina execute kile kinachofanyika. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kufikiria hivyo kwa sababu of course tukitaka kufanikisha jambo la, kama nilivyosema, jambo la katiba au jambo la uraia pacha, jambo la special status, huwezi ukafanya bila kwa kufanya wewe mwenyewe. Unafanyaje? Utaanzia wapi? Kwa lazima utaengage serikali, na wao sasa ni advantage kwao pia, kwa sababu wanataka kutuengage kwenye maendeleo ya taifa ya serikali ya Tanzania, kwenye maendeleo ya nchi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania, walioko Tanzania ambao sisi ni ndugu zetu, na sisi wengine bado ni Watanzania. Kwa tunataka hata kama tumechukulia nchi nyingine bado tunajiona ni Watanzania na tunakuwa Watanzania kwa sababu tumezaliwa Tanzania, na majority tutakufa tukiwa Tanzania pia. Kwa hiyo nachotaka kuongezea hapa ni kwamba huwezi kukwepa kushirikiana na serikali kama unataka kufanikisha mambo yako especially ya Tanzania. Huwezi kukwepa. Na uzuri hatufanyi mambo yetu sisi tu kama sisi, tunaangalia vile vizazi vyetu vitakavyofuatia. Kwa sababu mimi nimekuja Marekani, nimechukua leo Marekani, sitaki mjukuu wa mtoto wangu ajione kwamba sio Mtanzania. Kwa kama kuna kitu ambacho nitakuwa nimekifanya Tanzania, nataka mjukuu wa mjukuu wangu aje kukiona, nataka huo mwendelezo uwepo. Siwezi kufanikisha hayo kama sitashirikiana na serikali ya Tanzania.
Nakushukuru sana Dr. Ndaga. Kwa kumaliza kwa nyote wawili, sasa tumekwenda safari ndefu ya mahojiano yetu. Nitaanza kwa dada Asha ambaye ndio ulikuwa mwenyekiti wa bodi kipindi cha nyuma. Nini maoni yako ya mwisho kuitizama DICOTA ilipo sasa, ilipotoka na ilipo sasa na mwelekeo wa baadaye? Na vile vile nitakuja kwako wewe Dr. Ndaga kwa eneo hilo hilo ambalo namuuliza yeye hapa dada Asha, na wewe utajibu vipi tulikotoka kama DICOTA, tulipo sasa na wapi tunaelekea kama DICOTA.
Na swala la pili katika kumalizia, maoni yako kwa Watanzania walikuwa hapo hapa Marekani, nini kifanyike tuwe wamoja? Najua kutakuwa na gurudumu ndefu la kufanya tuwe wamoja, lakini naamini chombo cha DICOTA kutumia nafasi yake, iko siku kitawafanya wale ambao hawaikubali DICOTA kwa njia moja au njia nyingine waikubali DICOTA kwa matendo yake. Nataka kumalizia kwa hapo. Naanza kwa dada Asha katika kufungia kipindi chetu.
Asante. Kwa kusema kweli, DICOTA ilipotoka na ilipo na inapoenda ni mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba imeendelea kusimamia yale ambayo ilisema itayafanya, lakini katika kapasiti tofauti. Mfano kama Dr. Ndaga alivyoeleza mambo ambayo yamefanyika katika uzuri kwamba tuna yani mambo yaliyofanyika kuanzia mwaka ile uongozi awamu ya kwanza, ya pili, unaona jinsi gani mabadiliko yanavyokwenda kwenda kugusa Watanzania wa hapa, na sasa hivi nadhani mipango mingi inafanyika ya kugusa Watanzania nyumbani. Kama mfano katika uongozi wetu sisi katika zile sehemu mbili nadhani za temu yangu ya mwisho ambayo nilikuwa rais alikuwa Dr. Minja, tulifanya kazi kubwa sana, tulianza miradi mingi sana Tanzania, ingawa miradi haikuwa ile ambayo Dr. Ndaga alisema ya kuleta commission, still ni miradi ambayo iligusa Watanzania directly na Tanzania hapa tunapoishi na nyumbani. Mfano, nitatoa mfano michache tu. Tulianzisha mpango wa kuchangia elimu ya vijana wetu hapa Marekani. Tulianzisha ile scholarship, education scholarship fund ambayo ilikuwa funded na viongozi. Sisi wenyewe tulitoa pesa zetu tukatafuta vijana wetu ambao wana qualify hizo ambazo tumeziweka na tukawasapoti kwa kidogo chochote ambacho tulikuwa nacho, lakini still was a very good initiative. Kingine tukafanya ile members walikuja na mpango wa dhibiti mlipuko wakati wa COVID, nakumbuka eh? Tanzania kulikuwa na shortage ya vifaa tiba kwa sababu walikuwa hawana gloves, hawana zile gauni za kuvaa. Kwa hiyo ikabidi tukafanya mikutano, na mnajua kipindi kilikuwa kigumu, kulikuwa we can't speak about COVID kwa sababu sisi tuliamua kufanya mikutano ya wazi na tukawaita madaktari wa Tanzania na manesi, tukafanya mikutano, tukajua shida ziko wapi, na Watanzania wa diaspora wakachangia hela nyingi sana tu ambazo tulinunua vifaa tiba kule kule Tanzania. Kwa kufanya vile pia tulisapoti MSD kwa kununua vile vifaa Tanzania. Kwa hiyo ile hela yote ambayo tulikusanya hapa tulirudisha nyumbani, tukanunua vifaa tiba, tukawapa madaktari na manesi wakaweza kufanya kazi kuwahudumia ndugu zetu. Project nyingine ni ile ya Every Breath Counts ambayo tuli fundraise kupeleka vifaa tiba vya watoto njiti na kwenda kuijenga ICU Zanzibar, tukapeleka training na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba before that DICOTA ilikuwa haifanyi mambo hayo kwa sana, lakini sasa hivi imemove kwenda sasa kufanya miradi ambayo inawagusa Watanzania directly Tanzania nyumbani, na naona pia uongozi wa sasa hivi wanafanya mambo zaidi kama hayo. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi makubwa ambayo labda ulivyosema kama kutakuwa na hospitali zitajengwa au kutakuwa na miradi mikubwa itaingizia DICOTA kidogo, mfuko wetu ukawa mpana kidogo, itafurahisha. Lakini kusema kweli mabadiliko ni makubwa na ni mazuri na mengi yanawagusa Watanzania, na hasa kujenga daraja kati ya Tanzania tulioko hapa na nyumbani, na ndicho ambacho kilikuwa kikubwa ambacho kilianzishwa DICOTA. Mfano sasa hivi mimi Tanzania nikiingia benki yote tu nikisema tu jina langu, ah, wewe ndio dada wa DICOTA. Yani DICOTA is labeled on with me. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa faraja kwamba kumbe kazi ambayo tulikuwa tunaifanya haikuwa tu just for the sake of, imeacha alama kubwa, na nawashukuru wote especially wanachama wale ambao walikuwa nasi wakati wote, especially kipindi ambacho kilikuwa kigumu cha COVID. Wako tulifanya kampeni za wazi, tulitengeneza maflyers, tukatengeneza video and audio, tukazisambaza Tanzania na Marekani. Kwa hiyo kusema kweli kazi haikuwa rahisi, lakini tulifanya bila kunani.
Asante sana Dr. Ndaga, Kwa upande wako tunamalizia. Najua kuna suala moja hapa sijakupeni ambapo DICOTA inafanya, lakini hili swala nitaliwacha kwa siku ya leo. Tunaelekea katika Urithi Festival vile vile Atlanta, tarehe 30 na tarehe 31. Kitu kikubwa hicho ambacho DICOTA inafanya kuwaunganisha Watanzania kwa wale ambao hawaelewi kwa nini vitu hivi vinafanyika. Dr. Ndaga, tunamalizia kutoka kwako katika kumalizia kipindi chetu. Nini maoni yako? DICOTA imetoka wapi, ilipo na tunaelekea wapi? Na kama alivyojibu dada Asha hapo, labda na wewe utakuwa na nyongeza ili tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo.
Nashukuru sana bwana Amini. Ya, ni kweli dada Asha ameongea mambo mazuri. Amesahau kitu kimoja kwamba naye pia anakuwa na zile mission za kwenda kutoa huduma za bure za kiafya Tanzania. Ana organize na organization.
Tunamshukuru kwa hilo.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye hilo. Tunakushukuru kwa hilo dada Asha. Again, tukija kwenye organization, mimi binafsi nimeona kuanzia DICOTA isipokuwa kitu, nimeona ikiwa inatengenezwa kwa kitu. Sasa hivi tuko mbali zaidi. Yaani kwa kimaendeleo tumeendelea sana. Tumefika muda kama nilivyosema mwanzoni, DICOTA inafahamika. Mtu ambaye anaamua kufumba macho au kufumba masikio asisikie kamwe yeye mwenyewe. Lakini tunafahamika, tupo na presence yetu sio tu kwa maneno na kwa vitendo pia. Kwa baadhi ya mambo tunafanya hapa Marekani na baadhi ya mambo tunafanya huko Tanzania. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba viongozi wa DICOTA sasa hivi waendelee kusimamia kwenye mission, vision na goals za organization, kuhakikisha kwamba waendelee kuwa kwenye mstari ule, kwamba lengo litokee ndani kwenda nje, watu watafuata. Movement yote ile haiwezi kufanya na watu wengi. Movement mara nyingi inafanywa na watu wachache. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho DICOTA inategemea kukifanya, isisubiri mpaka watu wote wakubali. Hicho huo muda utafika, hautakuja kufika. Pale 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 ilipo, kama kuna kitu imepata kitu kipya, ikichukue isonge nacho mbele. Na uhakika akitakuwa kipya kulinganisha na mawazo ya watu ambao wameanzisha DICOTA. Kwa sababu kama nilivyosema, mwisho wa siku tunataka sisi wenyewe kama wanachama wa DICOTA tujiendeleze sisi hapa hapa Marekani, tufanikiwe hapa Marekani kwanza. Pili, mafanikio yetu ya overspill yaende Tanzania yakafanye the same, tukaendeleze nchi zetu Tanzania pia. Asante sana Bwana Amin.
Nakushukuruni nyote wawili kwa kuweza kukubali kuja katika mahojiano haya, na natumainia wasikilizaji wetu leo watapata mengi ya kujifunza kuhusu kile ambacho DICOTA imetoka, wapi ilipo na wapi inaelekea. Na kushukuru sana Dr. Ndaga kwa kukubali kuja hapa kuungana nami katika studio yangu, na dada Asha na wewe kwa ujumla wake, nakushukuru sana hususan kwa nafasi yenu na wakati wenu ambao mmeutumia kuja kueleza yale ambayo DICOTA imefanya katika nafasi zenu za uongozi. Watazamaji wetu, mmeyasikia haya leo kutoka kwa hawa ndugu zetu wawili viongozi wa zamani wa DICOTA. Kwa hivyo msione kimya kuona kwamba DICOTA haipo kwenu. DICOTA ipo kwenu kama Watanzania. Muwe tayari kujiunga na kuiunga mkono na kutizama malengo ya DICOTA ni nini katika suala jumuishi kwa Watanzania wote. Asanteni sana Dr. Ndaga na Dr. Asha kwa kubali kuungana nasi hapa Seattle, Washington. Shukrani kwa wote na kutakieni kila laheri katika kazi zenu. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Amini. Tunashukuru sana kwa kupata fursa ya kuwa na pamoja nawe na kuongelea mambo ya DICOTA. Asante sana.
Asante sana Dr. Ndaga, asante sana Dada Asha, nashukuru kwa wote na kutakieni kila laheri.
Asante sana.
Tukutane kwa mara nyingine katika mahojiano mengine.
Asante, shukrani.
Shukran.
Asante. Muda wote, asante.